Naam, waregeni mwanafamilia wa Mtoto Media. Rayvanny pamoja na Fahyvanny wameweza kuungana, au sio? Yeah, kamrudia mke wake. Rayvanny ameweza kumrudia mke wake Fahyvanny, na tunaona hapa wameweza kusherehekea pamoja Eid kwa pamoja kabisa, pamoja na mtoto wao, na tunaona hii peji bwana imekuwa inaongozwa na Faima, au sio? Na tunaona imekuwa followed na wazazi wote wawili, Faima pamoja na Rayvanny. Sasa katika hiyo caption tunaona mapenzi ni shatashata. Ukiangalia picha vizuri tunaona mapenzi shatashata, na tunaona kabisa kwamba wawili hawa kwa kweli wamependeza haswa, au sio? Sasa katika maoni sasa kwenye peji ya mtoto wao Jayden Vanny, au sio? Tunaona pale Muna akaandika familia yangu bora na wapenda. Akaandika Rayvanny akaandika dadake, amesema dada Muna with the real nani huyu? Mwingine na mimi nawapenda sana, akisema kwamba ni familia ambayo imeungana, au sio? Tunaona kwani waliachana lini sijui mpenzi. Akasema warudiani jamani tena eti dada. Akasema kwani waliachana lini sijui. Kwa maana yake ni kwamba hajui kama waliachana. Kuna tetezi kwamba zinasema kwamba Rayvanny aliachana na Faima. Haya, mwingine akaandika kwamba mtu mzima hovyo kazi kuingilia tu mambo ya watoto. Hebu tuliza surgery hizo, wewe familia yako iko wapi? Nikisema hasira hizo mwaka wako huu. Mwingine sasa hata mimi sijui nauliza tu. Haya, mwingine akaandika kwamba da hatimaye nimejibiwa. Na wewe chawa, hebu tulie, naongea na wakubwa na ujua wivu. Mwingine sema dada mimi sio chawa. Kwa hiyo tunaona Rayvanny ameweza kumrudia mama watoto wake. Mwingine akaandika God thank you for bringing back this family. Let no ever separate them. Happy Eid to you too, Jay's family. Tunaona I mean Rayvanny Fahyvanny, we miss this couple, come back please. Mwingine sema you wish. Yeah. Mwingine sema mwingine kaandika kwamba Kenyans we are happy, kwamba sisi wa Kenya we are happy. We are happy for this happen. Au sio kwamba wa Kenya wamefurahia na wameona kabisa ni kitu kizuri Rayvanny pamoja na Faima kurudiana. Ni kitu kizuri kabisa kwa sababu tunaona Rayvanny kidogo alikuwa pamoja na Paula mtoto wa Kajala, na hata zile video kama nakumbuka walikuwa kwenye gari, Rayvanny anaitwa Daddy, vitu kama hivyo, na tunaambiwa zile za chini ya carpet, Rayvanny alikuwa anamlipia hadi ada Paula kule Uturuki. Of course, yani mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini ndio hivyo. Mwingine anasema kwamba God is great. Amesema this is too beautiful. Hii ni nzuri sana, too beautiful. Mwingine akaandika kwamba mpira umerudi kwa kipa, nawapenda sana. Yes. Mwingine akaandika Wanyakyusa tunawapenda. Sawa. Mwingine akaandika Jayden happy family, happy family, God bless. Anasema familia bora kabisa. Kwa maana yake leo Faima atafurahia sana. Na kwa namna moja ama nyingine atajiona ni anafahari, yani anajisikia fahari, atajisikia fahari kwa kiasi kikubwa sana kwa kuona Rayvanny kurudi nyumbani. Ni kitu ambacho kinamfanya kuwa na furaha na kuwa na amani kwa sababu ya haya mambo ambayo yanaendelea. Maana yake ni kwamba yanamfanya asijisikie vizuri. Kwa hiyo hata familia nayo pia kuungana, na pia hata mashabiki na wenyewe wameungana na familia na kuweza kusema kwamba ni kitu kizuri. Mwingine akaandika kwamba anapenda sana familia hii, Mola na awatunze. Hakuna kitu kizuri kama wazazi kutengana, kwa sababu anayeteseka ni mtoto, kwa sababu malezi ya mzazi mmoja sometimes yanatesa sana, na hasa kama pale baba hatoi matunzo ya mtoto, kidogo inakuwa inaleta shida kidogo. Kwa hiyo tunaona kwa Faima kwake yeye, tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kufurahia na kuona kabisa hii ni faraja kabisa, kuona bebi wake anarudiana naye, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kumshukuru Mungu. Anasema kwamba anamshukuru kwa yote ambayo amepitia kwa umri huu mdogo, manake ni misukosuko. Amepata kidogo dhoruba. Kidogo meli haiwezi kwenda bila dhoruba. Dhoruba lazima kidogo itokee ili safari iweze kwenda vizuri. Bila dhoruba basi ujue kabisa kwamba hii meli itakuja kuzama. Aya, mwingine kaandika kwamba nawapenda bure. Mwingine kaandika my family dream, nimependa mimi, happy family.
Kwa hiyo wengi wamefurahia sana na kuweka emoji za fire, wakiweka wengine makopa, yes, wengine wakiweka image za love. Kwa hiyo wengi mashabiki wamefurahia kwa kweli. Sasa sijajua kwa upande wa Paula watajisikiaje baada ya kuona hii kitu, hii picha. Hii ni picha ambayo naweza kusema kwamba inaweza kumtoa roho mtu fulani, au sio? Akajisikia vibaya kwa sababu kuona wawili tayari washaungana, maana yake ni kwamba hii inaashiria kabisa kwamba Paula hatojisikia vizuri. Na nadhani kabisa kwamba leo Fahyvanny atalala usingizi mnono kwa sababu ni ombi ambalo alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu na tayari ameshajibiwa. Kwa namna moja ama nyingine Mungu ameshajibu maombi na tayari mzee mzima mpira usharudi kwa kipa, tayari ashatuliza boli, ametuliza mawenge, ameshaachana na Paula kwa namna ambayo vinaonekana, kwa sababu leo Rayvanny ameungana na familia yake, wameweza kusherehekea Eid pamoja. Sasa kingine ni kwamba nataka niangalie kwa upande wa Rayvanny kwenye peji yake, je, yeye ameweza kuposti kitu gani? Kwa sababu tunaona ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana, lakini kwa bahati mbaya hajaposti. Lakini kwa Fahyvanny pia hajaposti kitu chochote, japo yeye aliandika thanks Allah, thanks Allah, akaweka picha hizi kama muhindi, sio? Yeah, of course kapendeza kweli kweli, na anamshukuru Mungu kweli kwa jinsi ambavyo amempigania. Inawezekana alikuwa kwenye maombi, pengine mtoto wa watu alifunga kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanaenda vizuri, lakini ngoja tuangalie bwana. The real Paula Kajala, the real Paula Kajala yeye leo of course hakuposti kitu chochote, ya hajaposti kitu chochote, na tunaona ndio hivyo tena. Hata Rayvanny pia halike picha zake, hatuoni kabisa. Sana sana tunaona Kajala tu ndiye ameweza kulike. Ndugu yangu, duniani tunapita. Nayempenda leo kesho anaweza kubadilika. Hapa Rayvanny hajalike picha ya Paula, lakini kwa uzuri kabisa tunaona Jaden Vanny ambaye ni mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyvanny, nadhani ameweza kuunganisha kwa connect kwa pamoja, na hiki ni kitu kizuri kwa sababu ukiangalia vizuri ni picha ambayo inaashiria vitu vingi sana, usio ni upendo wa hali ya juu na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Jaden amefurahi kumwona babake akiwa karibu na mamake. Ndio furaha. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza basi na kukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu na mtoto.